Tuelekee Turkana. Ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Turkana baada ya kaunti hiyo kupokea dawa za kima cha shilingi milioni 120 zitakazodumu kwa kipindi cha miezi 6 ijayo. Akizindua rasmi shughuli ya usambazaji wa dawa zilizotarajiwa kusambazwa katika hospitali 234 za kaunti ya Turkana, naibu gavana John Erus amesema dawa hizo zitasaidia kuimarisha huduma za afya katika hospitali za umma za kaunti hiyo. Afisa mkuu wa huduma ya matibabu kaunti hiyo Gilchrist Lokoel amesema kila mwananchi ana haki ya kutibiwa bila kulipa ada yoyote kwenye hospitali zilizoko mashinani, huku wakazi wakiendelea kushauriwa kujisajili kwenye bima ya afya ya SHA ili kupokea huduma za matibabu kwa urahisi.
The health products and technologies we are dispatching today represent more than just medical conditions. They symbolize our administration's resolve to protect life, strengthen our healthcare system, and bring healthcare services closer to the people. By distributing these health products and technologies across our health facilities, we aim to increase life expectancy, reduce the disease burden, and promote overall well-being of our people. And so we are laying a foundation for a healthier future.
The order on this consignment is based on the actual needs generated from 234 health facilities. Mark my words, 234 health facilities. They were packaged in KEMSA, Nairobi, purposely for specific health facilities, and they are not supposed to stop anywhere except and until they reach those health facilities, including the hard to reach areas of Longech that have been affected by Lake Turkana overflow. Of Namukuse, we shall ensure that those health products have reached there under the principle of what we call the last mile principle.